Yaani mchezo wa mpira wa miguu ukifika wakati kila timu inamtaka mwamuzi au inamkataa mwamuzi, mechi hazitochezeka kwa sababu ndio maana kuna mamlaka, kuna chama cha waamuzi, kuna mamlaka ambayo inahusika na kufanya hizi rotation na upangaji wa ratiba za hawa waamuzi. Kwa hiyo ili mpira wetu uweze kuchezeka, lazima tuwaheshimu watu wenye mamlaka na kufanya hilo jukumu ambalo kimsingi wao ndio wamekabidhiwa. Mpira wetu hautoenda popote kama kila timu itakuwa inachagua mwamuzi wa kuja kuchezesha, ingawa kwenye yes sasa hakuondoi hiki ambacho Zakaria Zaka za kazi anakizungumza, kwa sababu mechi za Simba na Yanga dhidi ya Azam, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa in nature, lakini makosa mara nyingi kwa zaidi ya asilimia 80 ambayo huwa yanatokea kwenye mechi za Simba na Yanga dhidi ya Azam,
Yeah, kwenye yes sasa.
Ya Azam na
mara nyingi sana wanaonufaika huwa ni Simba na Yanga. Kimtazamo wangu, maybe it's 20% ya makosa ambayo huwa yanafanyika uwanjani ndio huwa yanainufaisha Azam. By 80% huwa ni makosa ambayo yanaiumiza zaidi AZM FC. Ndio maana hata ukifikiri tu kwenye mazingira ya kawaida, sehemu mwamuzi amepelekwa kuchezesha mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Simba, mwamuzi huyo huyo amepelekwa kuchezesha mechi ya Azam dhidi ya Yanga, amerudi tena msimu huu amerudishwa kwenye mechi hiyo hiyo dhidi ya Azam.
Ya Azam.
Na huko nyuma ukitrack hii trendi inakuwepo, na kwa bahati mbaya yanatokeza makosa ambayo yanaiumiza zaidi Azam, na kufeva hao wakubwa wengine.
Azam, yeah.
Mfano mzuri ni mechi ya jana, imetokeza tukio ambalo Azam walideserve kabisa kuweza kupewa penalty, mpira ambao Dennis Kibu amenawa ndani ya penalty box na akiwa ame overstretch, mikono yake haikuwa kwenye natural position, amenawa mpira ndani ya box. Now kwa sababu ni sehemu mwamuzi ambaye every now and then akiwa yuko Azam Complex, Azam anaumia. Ndio maana unamsikia Zakaria anasema basi hebu atafutwe na mwamuzi mwingine na yeye aende Azam Complex. Kwa hiyo msingi uko hapo, ingawa hii sense ya timu kuchagua mwamuzi haiko sawasawa, isipokuwa ni wake up call kwa mamlaka za uteuzi wa waamuzi waangalie kufanya rotation, sio kwa AZM FC tu.
Rotation.
Pengine Azam wamekuwa wa kwanza kusema kupitia afisa habari wa cross check na hizi timu nyingine, kama kuna hii trend ya kujirudia rudia kwa waamuzi wafanye mabadiliko.
Ticha, kabla haujanijibu, yawezekana tuna waamuzi wachache wenye beji ya FIFA wanaweza kuchezesha michezo mikubwa, ndio maana Hersi Sasa anajirudia mara kwa mara. Utakuja kunijibu hilo, lakini wewe mwana
Dhidi ya Simba na Yanga mwamuzi
Acheze yule.
awe huyo huyo,
awe yeye. Na kwa bahati mbaya hizo sifa zote na profile kubwa yote ambayo inazungumzwa dhidi yake, jana tumetoka kushuhudia makosa pia ya mtu mwenye profile kubwa na akiwa yuko karibu lile tukio linatokea.
Yes.
Unajua AZM FC wana mapungufu yao mengi sana, wana changamoto kwenye management na administration huko, wana shida kwenye quality ya wachezaji, lakini tukitaka kuwatendea haki, moja kati ya sababu ambayo inafanya AZM FC ashindwe kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba na Yanga ni hawa wakubwa kupewa advantage.
Yes. Naam.
Yaani kuna ugumu mno kwa AZM FC kuifunga Simba, kuna ugumu mno kwa AZM FC kuifunga Yanga.
Kuifunga Yanga.
Ni kwa sababu maamuzi mengi yanafanyika na kwa tafsiri yangu ni ya makusudi kuiumiza Azam kwenye baadhi ya mechi. Kuna matukio mengi ukirejea huko nyuma, sisemi kwamba Azam hajawahi kumfunga Yanga, amewahi, amewahi kumfunga Simba pia, lakini makosa mengi yanatengenezwa kwenye kufeva hawa wakubwa wawili.
Yes, the same Simba, yeah. Yanamnufaisha.
Kwa hiyo katika sababu ambazo zinamkwamisha Azam kwenye mbio zake za Ligi Kuu Tanzania Bara, pamoja na sababu nyingine, ni maumivu ambayo anayapata na upendeleo unaofanyika wa Simba na Yanga hapa nyumbani. Jana ukiniuliza kwa nini ile haikuwa penalty, jibu langu ni rahisi tu. Simba wamependelewa kwenye mechi ya jana.
Labda mwamuzi hakuona.
Again, awe aliona awe hakuona.
Kuona.
Mimi ambaye natoka Kaliua na sio mwamuzi, namuona mchezaji kachanua mikono na kaushika mpira.
Uliona.
Yeye ni mtaalamu kuliko mimi na exposure na experience, nilidhani angekuwa wa kwanza kuweza kuiona. Kwa hiyo huu upendeleo wa Simba na Yanga kwenye head to head unawaumiza sana Azam.
Lakini walishawahi za Azam waamuzi wengine na hao hao waamuzi vile vile wakaonekana bado wana hawapo rafiki na mazingira ya Azam.
Naam. Wakapata kadhia Na
Mwamuzi angekuwa na perform na kuondoa haya makosa mengine ambayo yanaonekana ni ya wazi kabisa. I'm sure angekuwa analetwa kwenye hizi mechi na performance yake kweli ni ya hiyo beji ya FIFA unaoisema.
Nakubaliana. Yes.
Performance yake ni hiyo yenye exposure.
Yes.
Performance yake ni hiyo experience na ubora wa kumfanya kuwa mwamuzi na utoto wa mjini uwepo, kusingekuwa kuna shida.
Naam. Na utoto wa mjini usisahau, kwa sababu inatathmini
Ndio maana kina Colina walikuwa napewa mechi kubwa
Kutokana na ukubwa wao.
kutokana na ukubwa wao na wanaenda kufanya maamuzi ya kikubwa
Kikubwa. Mimi nakubaliana na ndio maana hoja yangu ilikuja uwanjani.
Uwanjani.
Yes. Na mimi nikuongezee kitu kwamba miaka 2